Mimi kwanza ujumbe wa mwanzo aliyoukusudia Ustadh Shafi na Maulana washaufikisha vya kutosha. Mungu ana kawaida hiyo ya kutumia wingi, lakini kama kuchanganyikiwa, Wakristo hamkutakiwa kuchanganyikiwa na aya ya Qurani. Hebu 9:29 Yohana 6:29 Yohana.
6:29 Yohana inasema,
Hizi lugha ndio zilitakiwa zikuchanganyeni sana. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
hii ndiyo kazi ya Mungu. Sikilizeni kazi ya Mungu. Aha.
mwamini ni yeye
Muaminini yeye na nani?
aliyetumwa na yeye.
Umeona Kiswahili cha Yesu hichi sasa? Sasa hapa ndo unavurugikiwa kabisa. Sasa Yesu anasema muaminini yeye, anamaanisha niaminini mimi. Aliyetumwa na yeye anamaanisha aliyetumwa na Mungu. Hao kitabu tafsiri sio wanakuwa vichaa kabisa, wanaogopa.
Ndio,
Sio watachanganyikiwa kabisa.
ndio.
Anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Yeye wa kuaminiwa nani? Yeye aliyetumwa nani? Si mtachanganyikiwa. Ndio tumesema mjadala wa kielimu. Tunaposema mjadala wa kielimu tunapana sana. Ni mjadala wa kielimu. Sasa Yesu anasema muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Mimi kimsingi Wakristo nyinyi mnatakiwa kufahamu, tunaposema Muhammad nabii wa Mungu tunamaanisha vitabu vyote vya Mungu vimeweka. Ama swala la manabii wa uongo, manabii wa uongo walishawekwa wazi katika Biblia 24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
watatoa ishara kubwa na maajabu. Hao sasa ndio wanatakiwa nyinyi muwe macho nao. Mimi nashangaa serikali ya Tanzania haina dini. Hao Wakristo wanasema Ukristo ni dini, lakini serikali isiyokuwa na dini imepata mwongozo mzuri wa kimungu, imewatambua mpaka manabii wa uongo. Wengine walikuwabuza kule, imewafukuza. Hao Wakristo wanaoshinda na kulala na Biblia mpaka leo hawajawajua bado. Sasa andiko linasema kwamba manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea. Nacha akija hapa akisema Muhammad sio mtume, Muhammad sio mtume, sisi tukikaa pale tunafurahi kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu amesema kweli. Kati ya jehanamu na pepo watu tunazidi kujidhihirisha, tunagawanyika vipi? Soma Qur'an sura ya 13 aya nambari 43. Nimalize hapo katika majawabu yangu.
Naam, 13
43 Qur'an.
inasema,
Mashaallah, Sharif.
naam, 13:43 inasema, na wanasema waliokufuru,
Aha. Mungu anasema, wanasema waliokufuru, yani makafiri. Wanasemaje?
wewe si mtume.
Wanasema wewe Muhammad sio mtume. Allah ndo anasema hivyo.
Sema,
Makafiri ndio wanaosema kuwa Muhammad sio mtume. Mungu anamwambia Muhammad sema, sema.
sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu.
Allah peke yake anatosha kuwa shahidi katika utume wa Muhammad, baina yake Muhammad na baina ya nyinyi makafiri. Mimi nataka niulize swali hapo. Waislamu wajulikane na makafiri wajulikane. Wanaosema Muhammad ni mtume wa Mungu wanyoshe mkono juu. Hao Waislamu. Wanaosema Muhammad sio mtume ili makafiri wanyoshe mkono juu. Makafiri hao mmewaona. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wakristo wao wanadhani kwamba unabii ni kama vile labda chakula au chungwa. Akisema wapi Muhammad kapewa utume? Labda tulete hapo mkanda wa video sasa, karekodiwa Muhammad anapelekewa utume ule, yeye Muhammad pokea sasa, zinapigwa selfie pale. Utume sio hivyo. Utume ni kitu chenye heshima, na mmetoa nyinyi maandiko kwamba Mungu anasema na manabii katika ndoto au katika wahai. Muhammad hasemi chochote ila yote aliyopata kuyasema duniani ni ufunuo kutoka kwa Mungu. 53:3 Qur'an
53:3 Al-Karimu inasema, hayakuwa haya aliyosema mtume,
inasemaje? Hayakuwa haya anayosema Mtume Muhammad ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Takbir! Huyo ndio Muhammad. Yote anayoyasema ni wahai, Ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Kwa waliompeleka Muhammad kina nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ametumia lugha ya nasi tumekupeleka, ile ni taadhimu nafsi, tunasema majestic plural. Anajitukuza Mungu kwa vyeo vyake, mamlaka yake, ukubwa wake. Anasema nasi tumekupeleka kwa watu. Ni yeye Mungu yule yule mmoja, lakini ameongea katika lugha ya kujitukuza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndiye aliyempeleka Muhammad. Tunasubiri swali lingine. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kawaida huwa tunakuwa na swali moja alafu tunakuwa na swali la nyongeza, lakini leo tumechelewa kuanza mkutano. Kwa hiyo hatutokuwa na swali la nyongeza kwa sababu tutajibu maswali peke yetu na sisi hatutopata nafasi ya kuweza kuuliza.
Wao ndio wapelekaji, lakini Mungu anakuwa shahidi, akimaanisha kwamba yule mtendaji hawezi kuwa shahidi. Yaani mtendaji ni mwingine na mwingine anashuhudia. Lakini hii swali lilishamalizwa tayari katika 5:37 Yohana. Nisome.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naam. Aha. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Hapa jibu yalishatosha tayari. Yameshamaliza kwamba Mungu yeye ndiye aliyempeleka, wakati huo huo yeye ndo anakuwa shahidi. Sasa kama shida ni nasi tumekupeleka kwa maana ya wingi, huu wingi alishafafanua tayari kwamba Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye. Lakini kuna kitu hapa,
Samahani, samahani, simama kidogo, simamishani muda. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana, tuwe makini sana. Huu ni mdahalo wa kielimu, haturuhusiwi kupiga kelele. Wacheni walimu wazungumze. Karibu.
Dakika zangu zinaanza tena upya hapo, ndio kawaida kanuni zile, anzia tena mwanzo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa. 20:11 Yohana.
Yohana
20:11.
20:11 inasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17 inasema.
Aha.
Yesu
Ndio.
akawaambia
Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Nini? Iwe. Yeye anasema Bwana asifiwe. Shehe, soma Biblia kwanza. Sije kuwapotosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza. Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu, Bwana mada ataiweza. Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 479 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu anasema wa arsalna nasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Si ndio hivyo Kristo, eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe, sharti useme mimi.
Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 Imprima.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi?
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje? Jamani,
Yupo Mungu mmoja tu.
si yupo Mungu mmoja tu.
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
kwamba usemi huo kwa wingi kusema tufanye ni usemi wa fumbo tu, wataka kutuonyesha utukufu,
Kwamba usemi huo Danieli kwa wingi, kwa kusema tufanye, si usemi wa fumbo tu. Unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu nini?
ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Elohim. Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule hao? Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Blue hawajui? Kweli Wakristo kweli? Kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. Wewe Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka, alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu. Jamani, Mungu anaweza kukupeleka na yeye mwenyewe akawa shahidi. Sio maneno yangu, 5:37 Yohana, ni maandiko tu, sina cha kucheza, maandiko tu.
Naam. 5:37 kitabu cha John inasema, naye Baba alinipeleka
Inasemaje? Ndiyo. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
Ndiyo kaka. Wala ndiyo ndiyo hakuiona.
wala sura yake hamkuiona.
Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri zingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua. 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule kakimbia kaboronga hapa, kakimbia kamwachia shipa Danieli.
inasema, lakini habari ya siku ile
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
na saa ile
na saa ile,
hakuna ijuaye,
Yesu anasema hakuna anayejua.
hata malaika walio mbinguni,
Ndi malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana,
Yesu mwenyewe hajui.
ila
Nani? Nani? Nani?
Baba peke yake.
Mungu peke yake. Sasa mleteni basi, msiweke hapa, Amiri anazichukua.
Naam.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Danieli akaja kitu kimoja, namfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isiaka na Yakobo. Akatoa aya Inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani, sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili. Mtaleta hela mseme sio, sikilizeni kwanza Kiswahili hiki. Mimi nawapeleka shule kwa Kiswahili, ehe.
Na kucheza shule
Twende hapo 29:27, ehe.
inasema, na
Ndio.
Tulimpa kumzaa Nabii Ishaqa
Jamani sikilizeni, ye Danieli alipita hapa tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini histori ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
na kumjukuu Nabii Yaqub,
Na kumjukuu Nabii Yakubu, ehe.
na tukauweka katika kizazi chake unabii.
Na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu
Na wana wa Ibrahimu kizazi chao, ehe, ni Isaka na nani?
ni Isaka na Ishmaeli.
Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kwa mzigo mkubwa wewe. Mimi Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka, Mungu gani mnayemtangaza kapauka mpa utume? Muhammad mnayemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan. Aliyetoa utume ni Mungu. Aliyechukua utume kwa yule Muhammad ni Jibrilu. Aliyepewa utume ni Muhammad. Aliyefikishiwa utume ni watu. Mesha muda.
Muda umekwisha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Haya, napenda kuchukua nafasi hii kumrejeshea microphone mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa kwa dakika 5. Tufanyeni haraka haraka kutokana na muda wetu tuliokuwa nao. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, sasa tumefikia mahali pa kuweza kuulizana maswali. Kutakuwa na swali kutoka upande wa Wakristo, na swali hili la kwanza linaletwa na Mwalimu Ndacha. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya, kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, nilitaka unyanyuke, lakini ukajificha na hapo.
Hikmata wanaba wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, kwanza kabisa tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia wingi wa rehma, ziada na amani kipenzi chetu ambacho ndiyo kipenzi cha umma. Tunasema yeye abarunasi binasi wa ausalunasi binasi, yeye ndiyo mbora wa watu kwa watu duniani na yeye ndiyo mpatanishi wa watu kwa watu duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumtakia sana rehma na amani. Ndugu zangu, napenda kwanza kuchukua fursa hii na mimi binafsi pamoja na jopo la walimu wenzangu huku tuliokuwa tumeketi. Kwanza sisi binafsi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutoa taufiki ili hawa mabwana waweze kuchagua mada hii inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani Mungu kawapa taufiki kwa sababu lengo letu sisi tunataka ulimwengu ujue kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ndio lengo letu. Na kwa kuwa wameichagua wao, sio kwamba wameichagua kwa kuwa wanakataa au wana uwezo wa kukataa, wametengeneza njia ili wapate sababu ya wao kuelimishwa ili wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wao ni wanafunzi, wamekuja kwa walimu, na Muhammad ni mtume wa Allah, Nilichojifunza mimi dakika chache kwa Mwalimu Dacha, sisemi kwa uongo, kwa Mwalimu Dacha nilichojifunza mimi, sijaona kipya chochote alichokileta katika mada yake, sijaona. Wala sijaona kama kuna mada, yani kuna hoja ya nguvu ambayo mtu inaweza ikamshawishi amwache Mtume Muhammad kwa maneno haya machache, sijaona. Lakini lengo letu ni kumfundisha yeye na kuwafundisha wale ambao wanayemwamini yeye kama mwalimu. Hey! Kwanza mwalimu ameonyesha udhaifu mmoja. Katika makubaliano yetu tulikubaliana vitu vitatu. Tumekubaliana tutatumia Qur'ani, ambayo Qur'ani ndio anaitumia Muislamu. Tukakubaliana itatumiwa Bible, Biblia ndio wanaotumia Wakristo, na wakachagua wakasema tuongeze na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukasema sawa, ndio tumekubaliana. Lakini kile kilichokuja kutendeka hapa, Qur'ani kaigusa, Bible kaigusa, hadithi kagusa, kisha akaamba katika vitabu ambavyo hatukukubaliana. Sisi tunasema tuheshimu makubaliano. Sisi tuna vitabu vingi sana, hata vya Nabii Tito tunavyo, kaeleza. Tukivichukua vile tukivileta hapa itakuwa sasa sio makubaliano. Tuheshimu makubaliano. Kama utaona mada inakushinda, unatakiwa uachie wenye kuweza. Sema ni la ilaha illallah. Mimi nitumie fursa hii kuingia katika mada ili watu wajue kwamba Muhammad ni nani. Alipopanda hapa na nukuu, akasema sisi tunajua kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatuna mtume sisi. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Muhammad ni mtume wa la ilaha illallah. Kwanza Kiswahili uelewe, hiki ni Kiswahili cha Tanzania kimenyoka. Waislamu wanaamini Muhammad ni mtume wa Allah, na Muhammad ndio amewafundisha hawa Waislamu, ndio wanafunzi wake. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja katika dakika chache, kwa sababu hakunipa kazi kubwa. Jambo la kwanza, mimi nilitegemea na mdahalo wa kielimu uko hivi, wakati tunajadili utume wa Muhammadi, kwanza tunajadili Muhammadi ni mtume au sio. Kwanza kuna vitabu, kwanza ujulikane utume ni kitu gani, yaani utume ni nini, yaani mtu anakuwaje kuwa mtume, yaani ule utume mpaka sasa hivi kaondoka, hajaeleza utume ni kitu gani au unabii ni kitu gani, hajaeleza. Alafu huyo anayemfanya mtu awe mtume ni nani? Yaani ni Mungu. Hajaeleza hapa kwamba huyo Mungu alikuwa anamtetea manabii wa kweli ni hao, hajamtaja ni Mungu gani ambaye anaoleta manabii ili Muhammad asiwe mtume wa Mungu. Hajamueleza Mungu gani mpaka akatoka hapa. Kwa hiyo tunajadili kitu ambacho unabii hajui maana yake. Kama hajui unabii maana yake, hata Muhammad itakuwa mjui. Kama yule anaoleta unabii hamjui, ndio maana alikuwa anapapalika kwa muda wisha, rudi akakae, biashara ishi. Hii inaitwa mtoto kautaa. Sasa kama ndio hivyo basi mwache apewe, tuseme la ilaha illallah. Tunachozungumzia hivi, tunaposema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yetu kuna aya maalumu. Sisi Waislamu, Mungu tunayemtangaza anaitwa Allah, na sisi tunasema Muhammad ni mtume wa Allah.
Allah.
Eleweni kwanza, tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. 40, usome kwanza katika Qur'an ili upate kufahamu vizuri, ili ajue kwamba sisi tunakusudia kitu gani. Naomba msomaji wangu
Naam.
nisomee katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima umtaje Allah, unapomtaja Muhammad lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani sura ya 33 aya 45.
Naam, 33:45 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma, tumekuletea ushahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
Ndio. Subiri. Mmoja katika hoja yake akasema kwamba sisi Wakristo hatumwamini Muhammad kwa sababu mtume akija akisema mimi ni mtume, mimi ni mtume, tumkatae. Muhammad hakutangaza mimi ni mtume, bali iliyotangaza ni mtume ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kupitia malaika. Rudia tena sasa hiyo aya tumuelimishe, alafu tufute vile viporo alivyokuwa amevigusagusa.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa yakini sisi tumekutuma.
Ndio. Unaona? Aya Inasema ya ayuha nabiyu inna arsalnaka, kwamba huyo aliyomtuma ndio sema sisi tumekutuma.
Tumekuleta uwe shahidi na mtoaji habari nzuri na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. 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 Takbir. Mungu anasema ya ayuha nabiyu, ewe nabii, inna arsalnaka, tumekupeleka shahida, washuhudilizie watu, wa mubashira, wabashirie, wa nadhira, na uwe mwonyaji, lakini wadahian ila Allahi, waite watu kuelekea kwa Allah, tena biidhnihi, kwa idhini yake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu 48:29. Tunakufahamisha kwanza, huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Lakini kama wewe Mungu mwingine hujatutangazia Mungu gani, tutashindwa kuelewa.
Na amesema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ndio. Ndio. Takbir. Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wala sio wa Yesu. Sasa huyu Mungu wenyewe ni Mungu gani? Lazima tujue, sio pengine tunagombea tu Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu gani sasa? Sasa tunagombea Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe Mungu gani? 17:110.
Naam, 17:110 inasema.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa hiyo sisi tunajua kumbe tunafundishwa kwamba kumuomba na kumjua, kumtegemea Mwenyezi Mungu ana jina lake, anaitwa Allah. Kwa hiyo huyu Allah ndiyo aliyomchagua na ndiyo aliyomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni mtume wa Allah kimaandiko. Sasa hapa tumemfahamisha, unaposema Muhammad si mtume wa Mungu, umewaambia watu Mungu gani sasa? Yesu ndo Mungu mwenyewe? Maana nyinyi mna miungu mingi hata kwa hesabu haingii. Mungu gani? Hata kusema sawa Muhammad si mtume wa Mungu, Mungu gani? Ukisema bwana Mungu tunamtangaza sisi ni fulani, Mungu huyu hakumtuma. Inawezekana ikawa sawa majeshi zamani tu. Pengine unasema Mungu wako ni Yesu. Sisi tunakubali kwamba Yesu hakumtuma Muhammad. Muhammad katumwa na Allah. Kwa hoja shesha mapema, tusingenywa maturubai tunaondoka. Kwa hiyo pengine unachotetea ukijui, unachokataa ukijui. Huyu ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. 12 Mathayo. Twende kazi msomaji. Msomaji 12 Mathayo.
Naam, naam.
Tunapata tabu kujua.
12 Mathayo nasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Naam. Ndio. Umeona Yesu kumbe anawachagua mitume wake 12. Ndacho unaona ukiona tuzo wewe napatia. Maana uelewe vizuri. Wewe umepanda hapa hata Kristo, wewe uko na mtu akutunzi hujaeleweka. Unaona? Kwa hiyo sasa mitume na wale mitume aliowachagua Yesu ni wako 12. Kwa hiyo Yesu ana mitume wake. Wewe unatakiwa ukija hapo useme hivi, kumbe wale mitume Yesu ana mitume wake. Kama Yesu ana mitume wake sawa, lakini kwa Allah hayupo. Naam, kazi ifuate. Kwa hiyo tunarudia tena kinywa kipana kwamba sisi tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, sio mtume wa Yesu. Yaani Yesu hakumtuma. Yaani wewe Mungu wako yoyote unamleta hapa wewe hakumtuma. Kwa hiyo kama wewe Mungu wako ni Yesu, jua kabisa huyu Muhammad sio mtume wake Muhammad. Yaani uko sahihi, na sasa tunakukubalia. Ila sasa ukisema kwamba Muhammad sio mtume wa Allah, ndio unatakiwa utoe nini? Aya, kwa sababu Allah ndio kasema mtume wake. 2:99. Tarjuma. Twende kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wote tunakulisha maandiko.
Hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi
Hakika Allah anasema hakika tumekuteremshia aya zilizo wazi. Dacha, sikiliza vizuri.
zinazoonyesha kuwa
Aya hizo zinazoonyesha kuwa
wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli kweli.
wewe Muhammadi, takbir! Bado takbir! Ndacha wewe unataka kurudi Kenya ukaambia nimekutana na visiki. Rudia tena.
Hakika tulikuteremshia aya zilizo waziwazi
Ndio. Unapoambiwa hakika hakuna shida, aya za waziwazi. Wewe aya za wazi dacha uzioni, unatafuta aya za kupinda pinda. Unaona tatizo lako?
zinazoonyesha kuwa wewe Muhammadi ni mtume wa Allah mtukufu kikweli
Zinazoonyesha kuwa wewe Muhammad ndio. Ndio.
Raha. Tunafundisha sasa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli kweli. Akasema hivi, kuna aya alizitoa, katoa aya katika Yeremia 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu na waamini manabii wake. Kisha sahau kwamba maneno haya yenyewe yasemi Mungu, kisha sahau. Kwa sababu anasema waaminini, muaminini Bwana Mungu wenu, lakini pia waaminini na manabii wake. Huyo anaosema ni nani? Hujatuambia. Na huyo Mungu wa kuaminiwa ni nani? Mpaka umetoka hapa hujatuambia. Wewe unang'ang'ana Muhammad si mtume wa Mungu. Mungu hapo ukija lazima utaje ndio tuelewane. Hii mmetaka wewe msema mjadala wa elimu, mjadala wa elimu ndio elimu ionekane hapo sasa. Sasa tunapenda kufahamisha, akaja kwingine akatoa kwa Paulo. Paulo anasema mtu yoyote ambaye asiyekubali kwa Yesu ni mwana wa Mungu, mtu huyo yeye hafai kuwa nabii. Katoa, lakini uzuri wake ile aya iliyotoa imemkanga mwenyewe. Hebu tuone katika Mathayo 20:20 aliyotoa. Katoa mwenyewe aya, na nisi yake kanisaidia, kasaidia upelelezi.
Mathayo 20:20. Naam. Mathayo 20:20.
24:24 wasome 24:24, 24:24.
24:24.
Katoa hiyo.
Naam, inasema
Katoa mwenyewe hiyo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
ndio ndio Aya hii inasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Huku kakimbia, akaona huku nikizungumzia huku watajulikana. Kumbe manabii wa uongo wanatoa ishara, alafu wanatoa na nini? Na maajabu. Na nyinyi mnajua manabii wanatoa ishara na maajabu, nyinyi mnajua watu wanakokimbilia. Kwa Muhammad wala hayapo basi jambo. Endelea.
Wapate wapoteza Kama yumkini hata watu walio wateule.
ndio nani? Kumbe lengo lao wanataka kuwapoteza watu, yamkini hata wale walio wateule. Sasa tunapenda kuwafahamisha kazi aliyokuja kuifanya Mtume Muhammad sio kuwapoteza watu. Kazi ya Qur'ani ni kuwaongoza watu katika njia iliyokuwa sawa sawa. Unapomtaja Muhammad ujue umeitaja Qur'ani na umemtaja la ilaha illa Allah. Tunawafahamisha watu 17:105.
Qur'ani 17:105 inasema
Muhammad ni mtume wa Allah.
Ni tarjuma
Kwa kawaida.
17:105 inasema Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni.
Inasemaje? Unaona, kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni
ndio tumeteremsha
ndio tumeteremsha hii Qur'an.
Na kwa haki imeteremka.
Na kwa haki Imeteremka kwa haki.
Na tukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Mungu anasema hatukukuleta ili uwe mtoaji wa habari njema katika dunia. Sasa hii tunafahamisha kwamba Bwana Ndacha bado unatakiwa uje hapa useme. Mimi nifikiri atatoa aya, kuna Mungu sasa anasema, jamani, mimi Mungu naoleta manabii, huyo Muhammad sio wangu, sijamtuma. Ungetoa hiyo jamani, katoa hiyo, angetoa aya, mimi Mungu ndo naoleta manabii, huyo Muhammad kachomeka tu, sijamtuma. Aya iko wapi? Kumbe unakasirika kwa sababu Muhammad amekataa Yesu sio mwana wa Yesu, sio mwana wa Mungu. 8:40 Yohana.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasemaje?
Mnatafuta kuniua.
Nani?
Mimi mtu.
Nani?
Mimi mtu. Niliyewaambia iliyo kweli.
Aliyo
niliyoisikia kwa Mungu.
Takbir. Sasa Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, Muhammad anasema ni mtu. Waebrania 3:1. Cheo chake.
Mtu huyo
Tunaenda kwa Muhammad naye kamzungumzaje? Wewe sasa Muhammad kampinga.
3:1
Moja
Ebrania inasema
3:1 Inasemaje?
Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana,
ndio ndio Ninyi mnautaka kushiriki wito wa mbinguni Ndacha na Wakristo wa dunia nzima. Tafakarini sana. Yaani mtafakari, msimtafakari Ndacha, Ndacha mwanafunzi tu hajui chochote. Mtafakarini sana mtume.
Mtafakarini sana mtume, na kuhani mkuu wa maungamo yetu, Yesu.
ndio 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 nani? Takbir. Biblia inasema Yesu ni mtume 61:6 Qur'ani. Na Qur'ani ya Muhammad inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa kuambia wana wa Israeli, Enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ndio, Ndio. Takbir! Kwa hiyo Muhammad anaambiwa na Mungu, bwana kuna mtu alikuja kabla yako, huyo ni mtume tena alikuwa mtu. Ndacha anasema ndacha hawa watu wote tuwaokoe, hawa wameacha kazi yao na mambo ya kufanya. Na wametoka Kenya wamepoteza nauli, wamelipa tiketi. Hebu uje wafahamishe watu. Kwanza Mungu namtangaza wewe ni Mungu gani anaotoa utume? Kama Yesu sema tu Yesu ili tujue. Kama kuna Mungu mwingine umeficha mfukoni mtoe, watu waelewe ili tujue kwamba Muhammad si mtume. Sasa tumesema mtume wa Allah. Sasa wewe kwa kwako wewe tuambie yupi mtume unamjua wewe ambaye katumwa na Mungu wa kweli ili tumfuate? 1854 Qur'an, nimalize. 1854 Qur'an. Mifano tumekupa hiyo. Maliza.
Naam.
Inasemaje? 4 bado dakika 3, bado dakika 3.
1854 Al-Karim.
Inasemaje?
Dakika tatu. Naam, nasema 1854 Al-Karim nasema
Inasemaje?
na bila shaka
Na bila shaka Qur'an bila shaka
tunawaeleza watu katika hii Qur'ani kila mfano,
nimekuonyesha mifano mbalimbali katika Qur'ani, ndio.
lakini
Lakini sasa
mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
ndacha takbiru. Sasa kama ndio kubisha bisha, lakini unabishana na Mungu. Wao bishani na mimi, wao bishana na Mungu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Nimalizie kwa kusema kwamba sisi Waislamu tunamwamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na hakuna yeyote anayetupokonya mpaka sasa hivi. Kwa kama mtu anayo aya iseme tu Muhammad si mtume wa Allah basi.
Allah.
Wewe acha ukileta aya hiyo unasema Muhammad si mtume wa Allah. Hawa Waislamu na Mazige na sisi wote tunaacha. Qur'an imesema Muhammad ni mtume wa Allah na Mungu mwenyewe kasema.
Allah.
Wewe shote andikilia, toa aya moja tunasema Muhammad si mtume wa Allah. Ukitoa kwenye Qur'an tunaacha, tupigane kelele. Imeisha bado ngapi? Bado moja. Nadhani hiyo basi nitumie kwa ajili ya kuteremka, tumefikisha. Yeye kaweka tu kidogo kapasua, sasa tumekuja kushona. Tumekuja kuangalia tashona pengine au vipi. Kwa tunamsubiri chini. Ujumbe ndio huo, tumetumia aya na tumejaribu kumfahamisha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na ufunuo wake, ujumbe wake ni Qur'ani, na yeye mwenyewe ndiyo mwalimu aliyetufundisha sisi dini ya Uislamu. Kunja ngumi, tupige takbir kwa dakika yangu. Kunja ngumi, tumtukuze Mungu. Raha sio raha. Tufundishe tusifundishe? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Basi habari hiyo tu kidogo tu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mbili Al-Karim nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale ushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Safi. Safi. Ehe. Ehe. Safi.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu.
Ni nini? Basi Ndacha na Danieli wanamkata mtume, lakini mtume anasema utawakuta Wakristo wapo wacha Mungu. Yaani mtume anasema hawa ni wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe aliyewasemea wacha Mungu wamemkataa. Swali langu 6:13-6 Matendo, nateremka chini. Sitaki hapa mnielewe takavyouliza, sitaki sijui mtu sijui nini nini. 13:6 Matendo.
Inasema hivi, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Mpaka wapi? Alafu nani? Alafu ni nani? Ni nani? Yesu. Biblia inasema mtume wa uongo ni Bar Yesu. Sasa swali langu ni aya gani kwenye Biblia au Qur'ani Mungu anasema Muhammad ni mtume wa uongo?
Mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Swali limeeleweka, nimkaribishe Mwalimu Mwakemwa kwa ajili ya jibu.
Mjadala wa kielimu, ingawa kulikuwa na malalamiko kwamba Mwalimu Ndacha ametumia vitabu vingine, lakini huwezi kutumia vitabu, huwezi kufananisha kitabu kama Ar-Rahiq Al-Maktum na vitabu vya Pasta Mkorofi, ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha kuna swali aliloliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji huyo, hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu. Msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndio. Ehe. Nini? Ehe. Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qurani sura ya 6 ya 50.
6:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 6:50 kitabu ni cha Qur'ani inasema,
Ehe. 50. Huyo ni Muhammadi. Ehe.
sema
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu wanaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayoyataka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu nikakubabaishieni yatakavyofikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka.
Ehe. Ndio. Ndio. Eh. Ehe. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Nikawaambieni, wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika hata mkaniambia, kwa kuwa ninakula na kuoa.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh. Asante. Mimi sina siri za Mwenyezi Mungu mnazozitaka ili nikubainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye utume. Kwa nini? Hana siri za Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 72 aya 25 mpaka 27.
72
Sura ya Majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
inasema hivi, 72 25 hadi 27, sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Inasemaje? Inasemaje? Ehe. Sema. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yoyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Ehe. Isipokuwa Allah hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qur'ani 6:50 Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndacha hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad hayumo. Fungua Qur'ani sura 29 27.
29 27 inasema hivi, 29 27 kitabu ni cha Qur'ani.
27 inasema nini? Ehe.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Ishaka,
Inasemaje? Na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka,
tukamjukuu Nabii Yakobo,
tukamjukuu Nabii Yakobo.
na tukaweka katika kizazi chake unabii, na
Ehe.
Ndio tunatoa elimu hivyo. Qur'ani yenyewe inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, anayeongelewa hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Qur'ani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Qur'ani, ili mjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Qur'ani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndio anwani inayotoa unabii. Je, Muhammad anatoka hapo? Kuna watu watakuja kutuchomekea hapo, oh, Ishmaeli. Kwenye aya hiyo tu Ishmaeli hayupo. Yaani hata Allah akamwacha na Ishmaeli. Sembuse Muhammad. Sembuse Muhammad. Sikiliza. Sikiliza. Vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya kibiblia kwamba Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Qur'ani. Baadaye Qur'ani inakuja, Qur'ani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Qur'ani 650, Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi nitakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Qur'ani imemkataa na Biblia imemkataa. Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alipokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake, mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi. Lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'ani imemkataa. Muislamu, okoa roho yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Asante sana Mwalimu Mwankemwa kwa uwakilishi wako na maneno yako.
Matendo 13:6. Mazinga ametoka hapa anasema, wapi andiko ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani linalosema Muhammad ni nabii wa uongo? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana 4:15
Mwalimu, inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 15.
inasemaje? Unasemaje?
Biblia inasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu.
Ndio naye subiri. Kigezo kinasema kila akirie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye hukaa ndani ya Mungu. Je, Muhammad ili asiwe nabii wa uongo anakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi Waislamu nyosha mikono. Kimya. Kwa nini? Kwa sababu msikitini hata mtakapokwenda jioni ya leo mtaenda kusoma surati Ikhlas, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mnamuiga mtume wenu wa uongo. Aya hiyo hapo wewe.
Alipokuja hapa Saidi Juma Kinyogoli akaja kulalamika, na malalamiko yake tunayajibu. Hoja aliyoweka Mwalimu Ndacha na ambayo na mimi tulikuja kuiweka hapa, tulisema Qur'ani sura ya 4 aya 79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akaanza Shafi akasema, we Danieli ni mwalimu, so that is majestic plural. Tunaifahamu sana, tunaifahamu sana kwamba ni majestic plural. Lakini kama ni majestic plural, wakaenda wakasoma Yohana 5:38 ambapo Yesu anasema naye Baba aliyenituma kanishuhudia. Kumbe tofauti ya Korani 4:79 na Yohana 5:38, Yohana 5:38 Mungu huyo huyo aliyemtuma Yesu ndio huyo huyo kamshuhudia. Mbona kwenye Korani watumaji wengine, mshuhudiaji mwingine? Haya, msomaji, Korani 7:144.
Mwalimu, 744 kitabu ni cha Qur'an.
Wakati unafungua, wapendwa, msifikiri tunapohoji swala hili hatujui. Na Qur'ani inawaambia nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Nyinyi Waislamu kama hamjui, waulizeni wale wanaojua, ambao ni Wayahudi, alladhina yahuda wa nasara, ambao ni Wayahudi na Wakristo. Wakristo tupo, tuulizeni. Qur'ani 7:144.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio?
Bismillahir rahmanir rahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
Ndio. Ewe Musa, ndio, ndio, ndio. Korani Musa amechaguliwa. Korani 7:144. Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa ujumbe wangu. Tunayo aya ndani ya Korani, Musa amechaguliwa kuwa mtume. Aya gani kwenye Korani Muhammad amechaguliwa kuwa mtume na Allah? Hawa ambao wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Naomba nitangaze hapa, ni Waraka bin Naufali na Hadija. Full stop.
Ninasema hivi katika kitabu cha Ar-Rahiq Makhtum,
Achana na hicho. Shafi ni elimu hiyo hana, amekataa. Haya, tuliposoma kwenye Korani 29:27 akaja Shafi hapa akasema, amesema kwenye kizazi chake. Sikiliza, Muhammad ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Ishmaeli kama mlikuwa mnamfikiria Ishmaeli ni Mwebrania. Sasa je, Mwebrania ni Mwarabu?
subutu.
Subutu. Kwa hiyo Korani 4:79, Muislamu unayenisikiliza mtandaoni na Muislamu mlioko hapa, kajiulize vizuri. Korani 4:79, hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni akina nani? Allah ni shahidi, wapo waliompeleka Muhammad kuwa mtume. Allah amesimama anasema wale wanaopeleka Muhammad kuwa mtume.
Halo, halo. Asante sana Mwalimu Mwankemo, na asante sana kwa namna ya pekee. Bwana Yesu apewe sifa.